Mtazamaji wa Kamili Don TV, natumaini mzima kabisa na karibu katika kipindi cha Pekua Pekua. Mpenzi mtazamaji, katika kipindi cha Pekua Pekua kwa siku zote, kumbuka unakuwa nami mtangazaji wako Happiness Msangi. Mtazamaji, kwa siku hii leo nimekuandalia makala moja mtazamaji. Kuna sehemu moja ambayo nilikuwa naitamani uijue kwa undani kabisa mtazamaji. Leo tunazungumzia kabila la Wagweno, tunazungumzia Ugweno. Kwa nini Ugweno na hao Wagweno wametoka wapi? Basi mtazamaji, kaa mkao wa kula kwa ajili ya kusikiliza stori hii. Wagweno ni kabila la watu wenye asili ya Kenya wanaoishi Tanzania katika mkoa wa Kilimanjaro, upande wa kaskazini wa milima ya Ugweno. Lugha yao ni Kigweno. Utamaduni wao ni mchanganyiko wa tamaduni za Kipare na Kichaga. Wagweno wanajishughulisha na kilimo na ufugaji. Wanalima ndizi, mahindi, kahawa na maharagwe. Pia Ugweno kuna kilimo cha matunda kama parachichi, maembe na mapashen. Shughuli za ufugaji zinahusisha ufugaji wa ng'ombe, mbuzi na kondoo pia. Kiasili Wagweno ni katika jamii zilizotoka Uhabeshi ya kale, na ndio maana ukiangalia kwa makini utamaduni wao utaona kwamba hazifanani sana na Wabantu bali na Wahamitiki. Lakini tazama hata katika ngoma ya Kigweno ambayo wanaita mrangi au mwanzi, hawatumii ngoma kama Wabantu. Sababu za kukimbia Kenya na kuhamia Tanzania ya leo, mtazamaji, inasemekana asili yao wametoka maeneo ya Taita na Voi nchini Kenya. Kilichowakimbiza Kenya ya kale na kuhamia eneo linajulikana kama milima ya Ugweno kwa sasa ni vita wenyewe kwa wenyewe huko Taita na Voi. Lakini kuna nadharia moja inayosema kwamba kabila la Wagweno hawajahamia rasmi katika milima hiyo ya Upare. Walitumia wapelelezi kwanza, walifika eneo husika na kisha wakarudisha taarifa yao wakisema mringa wagona, yaani miito ya huko inatoa sauti katika kutiririka kwake. Na hapo jina la Ugweno likazaliwa, yaani kugona ni mungurumo. Kwa hiyo basi tunaweza kuhitimisha kwamba Mgweno ni yeyote aliyekuja na kufanya makazi yake katika milima hiyo mizuri ya Ugweno. Ndio kusema kwamba wahenga walitoka Taita, Voi, Uchaga na hata Upare. Ndio maana unaweza kukuta hata koo za Wasangi, Wazava na kadhalika zipo Ugweno. Mfano mzuri ni mzee Mondogo na wenzake ambao waliitwa na Wasuya kutoka Usangi ili kuja kuzuia vita visiingie Ugweno. Ukoo huu mpaka leo unapatikana maeneo ya Chanjale kwa Mkuti, njia ya kwenda Mange unavochama. Tena kuna mzee maarufu wa ukoo huo aitwaye Kiogwe Msangi ambaye alifariki dunia mwaka 1995. Mila na desturi za Wagweno. Kwa asili Wagweno hapo kale walikuwa wapagani wanaoabudu Mungu jua, Ruva, pamwe na mwandani wake Mweri au Mwezi, mkewe jua, sanjari na watoto wao nyota. Ibada hii ya kuelekea jua iliambatana na kuabudu mizimu, na ndio maana kuhani wa Kigweno alipochinja mnyama na kumchuna ngozi yake, aliweza kutazama maini kupiga ramli kwa kutumia viungo kwenye tumbo la mnyama. Tena wanyama hao walichinjwa kwenye eneo maalumu liitwalo kwa Kigweno Ngondinyi. Mara nyingi eneo hili walihusika wanaume bighairi wanawake, kwa sababu kwa mila ya Kigweno wanaume ndio makuhani. Mara nyingi katika eneo la kuzunguka Ngondinyi kulipandwa mimea maalum iitwayo mathale, ambayo kwa mujibu wa mapokeo ya Wagweno ni mimea mitakatifu. Mnyama anapochinjwa, kuhani hukata vipande vidogo vidogo na kuviweka eneo husika, kisha huchukua pombe ama mbege au dengelua, kisha atatazama mbinguni huku ameshika mkono pombe kama ishara ya tambiko na kusema Ruva kago ngoma mbai, yani amini Mungu yupo juu, lakini chini kuna mizimu. Mtazamaji, baada ya kufanya hivyo, kisha humwaga pombe na kusema anachokusudia, kama anataka mvua inyeshe au anakusudia kuondosha msinyanyo au mkosi. Kwa maana kwa mujibu wa mapokeo Wagweno, mkosi kwao ulikuwa jambo kubwa sana, na ndio maana hata mtoto aliyezaliwa na ulemavu wa aina yoyote alitolewa kafara kwenye jiwe la watoto, kwa Kigweno igwe ya vana.
Mhanga alikuwa anachukuliwa kwenye jiwe husika, mamaye humbembeleza, akisha kulala hulazwa kwenye kilele cha jiwe, na anapoamka ghafla huporomoka na kufa, na watakuwa wameondoa mkosi katika jamii na kumfurahisha Mahuka. Kuna kisa kimoja cha kale juu ya bwana mkubwa mmoja aitwaye Kindovai. Wakati anafukuzwa na maadui kutoka eneo ambalo kwa sasa kuna hifadhi ya wanyama ya Tsavo karibia na Ziwa Jipe. Inasemekana alipiga fimbo yake kwenye maji na yeye, mifugo na wafuasi wake wakavuka salama. Masimulizi juu ya Wagweno ni mengi sana kiasi kwamba unaweza ukastaajabu. Mpaka leo kuna mawe ya ajabu ambayo yako mithili ya watu. Inasemekana maadui hapo kale walikuwa wanakuja kuiba mifugo huko, lakini kulingana na ujuzi wa wazee wa zamani wakageuzwa mawe kwa njia ya miujiza. Na hii ndio historia ya Wagweno. Kama ulikuwa ufahamu basi. Wagweno kwa sasa hivi, Wagweno wameendelea. Sasa hivi kuna masoko pia vile vile shule nyingi kweli kweli. Vile vile Wagweno ni wachangamfu sana katika kutafuta maisha. Wagweno hawa ni wakarimu. Wagweno hao wanajua kujiendeleza kwa ajili ya kujikwamua kimaisha ili kuipa familia yao furaha na amani na mahitaji muhimu. Mtazamaji, Ugweno inapatikana wilaya ya Mwanga mkoani Kilimanjaro. Wagweno ni wakarimu sana. Mtazamaji, usisite kukaribia Ugweno. Ugweno ni wakarimu hali ya juu. Mtazamaji, sina la ziada. Mimi ni Happiness Msangi na hii ilikuwa ni Pekua Pekua ya Kamili Don TV. Asante kwa kunisikiliza.